Cheki na wowote na ulinda wangu moyo. Wapi skari?
Eh, vipi?
Fresh, niambie.
Fresh, naona ndo kuchafuka.
Eh, ndo shughuli zetu tunajua.
Haya bwana, ukumbuke kinga magonjwa ni mengi.
Ah. Wewe ushaanza mafumbo ujue. Sema ngoja niende kwanza jobu, tutazungumza nikirudi.
Haya bwana.
Tutazungumza baadaye. Oya. Ya, nipo mtaani. Unasema? Dakika 2 nakuja. Dakika 2.
Ah, karibu dada.
Ni karibu. Naomba mzigo wangu niondoke.
Ah, ni kweli dadangu. Najua friji yako tangu nipe na mwezi mmoja. Sikatai.
Unaona mdogo huu?
Ila juzi nilikupigia simu nikakwambiaje? Inatakiwa filter, filter dryer, compressor. Hivyo vitu umefuatia Magomeni imeshindikana, nimeomba niende next week.
Sasa kwa nini hukunijibu?
Kwa nipe wiki moja tunakuomba, lakini please nipe wiki moja.
Sasa kinachofanya usipokee simu zangu ni?
Dada, ulinipigia juzi tu. Na mdoa wakati unanipigia simu ilikuwa kwa rafiki yangu. Ilikuwa ina chaji. Kwa jamaa alinisaidia kunichajia simu yangu. Muda huo nilikuwa na kazi nyingine ya kufanya.
Hizo kauli zenu ndio mafundi ndio mlivyo. Mimi nataka mzigo wangu, nimekuja kuchukua mzigo wangu niondoke. Friji lina mwezi mzima kwako kaka. Alafu unachukulia kitu cha kawaida. Mwezi mmoja unaona mdogo huo?
Najua dada, ni kweli.
Alafu unaongea kirahisi kabisa. Mwezi mmoja, mwezi mmoja mdogo huo.
Please, naomba unisamehe mimi hapa. Ndani ya wiki moja nitakabidhi kazi yako.
Yaani hiyo wiki moja unajua usichukulie kirahisi. Nimeshindwa kuanza biashara kwa sababu yako, unaelewa hilo? Unaelewa hilo kama nimeshindwa kuanza biashara kwa sababu yako? Wewe unaona mwezi mmoja mdogo huo?
Ya, nafahamu.
Mwezi mmoja mdogo huo?
Punguza jazba, tuelewane, sawa? Nipe wiki moja. Nitakukamilisha kazi yako. Please.
Kaka, hela haziokotwi. Hela haziokotwi. Hiyo wiki na iwe wiki. Nikija hapa nataka mzigo wangu wewe umetengeneza na hela yangu utanirudishia.
Eh.
Haya maisha nami nimekoma na marafiki waliofanya noma kukusaliti.
Wa mwanangu wa maua. Mimi mwanangu simu yako sijaelewa hata kidogo. Mwanangu hapa kitu changu kinawaka. Oya, boda iko wapi mzee wangu?
Sasa Amiri, wewe usichoelewa hapo ni kitu gani ndugu yangu eh? Kwa sababu kila kitu nimekuelezea kwenye simu. Bosi wako amekuja kijiweni, kawaka kinoma yani. Sijui unanielewa. Bosi wako kaja kituoni pale kanikuta nimepaki jombo fresh kabisa. Akaanza kuwaka. Udogo yuko wapi dogo hivi na hivi? Mimi nikamwambia bwana dogo katoka mara moja ila jombo kaniachia hapa mimi nasebenza sebenza. Sijui umeelewa. Akaanza kuwaka, kaongea mbovu kinoma. Sijui umeelewa. Yaani vitu ukivisikia humu sio vizuri kabisa. Yaani kaongea mbovu kinoma. Akaniambia oh, huyu dogo aleti hesabu, si to wiki nzima. Nikamwambia ah, ndugu yangu nini? Kaongea, mwisho wa siku kachukua funguo, jombo kaondoka nalo. Mimi sijakuwa na jinsi ya kumzuia kwa sababu kile chombo chake. Sijui umenielewa?
Mwanangu bosi amezingua. Yaani mwanangu bosi mwanangu. Ah!
Yaani sio kuzingua tu, amezingua pakubwa. Wajua kawaka, Kaongea vitu ambavyo hadi vingine havipo. Nikasema kwani mwanangu bosi wake anamng'ang'ania kwa kitu gani? Kwa sababu hapa kituoni, hapa Mgundini, vyombo vingi. Kuna kijombo cha kina Mulipombe, kina Milimaguzo, kina Saidi Oshie, sijui kina William, wote wana majombo. Sijui umeelewa. Ni swala la kupiga deiwaka tu na kusubiria Mungu ataleta baraka zake. Sijui umeelewa ndugu yangu.
Ila sema nini? Mimi nitajua kitu gani cha kufanya.
Okay.
Na vipi huko Mgundini? Umepiga vichwa vingapi mpaka sasa?
Mimi vichwa nimepiga sio vingi, kama vitatu hivi vinne, lakini hela yote nimeweka mafuta. Na baada ya kuweka mafuta ndo bosi wao kaja akachukua jombo kaondoka nalo.
Ah. Hii jambo mwanangu haitakiwi kupoa. Mimi kuna kitu hapa nataka nikifanye.
Sema fresh. Sema wewe ujue kitu cha kufanya. Sijui umeelewa. Wewe nenda unapoenda, alafu mi utanikuta. Wewe nenda katulie Mgundini, mi nitakuja hapo. Mimi naelekea hivi.
Mimi si Mgundini mwanangu. Mimi nishakwambia hii jambo halipoi. Mimi kuna sehemu yangu naenda, najua kitu gani cha kufanya. Wewe kama inawezekana nipitishe pale niache pale kwa nani, kwa kina Chakala pale na ingia zangu hivi.
Basi fresh.
Nyama.
Haya maisha nami nimekoma na marafiki waliofanya noma, kukusaliti huku wanacheka, usiku na mchana nafsi zinakereka. Upendo ulikuwa mwangaza wangu.
Bosi, habari?
Salama. Karibu.
Asante. Nimefika hapa mara baada ya kusikia kwamba umechukua boda pale kijiweni.
Yeah, of course. Nimechukua ndio. Vipi?
Sasa bosi, imekuwa tena umechukua na kati tulikuwa bado katika makubaliano.
Hivi upuzi ulikuwa unaofanya ulidhani ulikuwa unapenda? Hmm? Ndani ya wiki 3 ulete hesabu. Ni nani angeweza kuvumilia upumbavu wako unaofanya?
Lakini bosi, unafahamu fika kwamba wiki iliyopita mimi nilikuwa nimepata ajali na pesa nikatumia kwenye service, iliyobaki pia nimetumia katika mimi kujiuguza. Ungenipa wala wiki moja tu, mbona nani kitu kingekuwa fresh bosi.
Kwa hiyo umekuja kwa kisingizio cha kupata ajali, kwamba umetumia kiasi cha pesa kwa ajili ya kujitibu, na katika akili yako ulisema kwamba nitakukubalia hivi unavyofikiria wewe tu. Kuna baadhi ya vitu vingi sana umeifanya utumbo tumbo wa kijinga umefanya hapo nyuma hapo. Habari gani hiyo kitu? Hiyo kitu. Leo hii umepata ajali ndo unapata kisingizio. Uje kwangu kunidanganya angalau tu nikuone wewe mtu sana, sio hivyo?
Bosi, mimi nimepata ajali. Makubaliano ilikuwa ni wiki 3. Ndani ya wiki ya pili, ya tatu ambayo ndio nani imefika, mimi nikapata ajali. Nimejitibia kama kiubinadamu, ungenipa walau wiki moja, ningeweza kufanya kile kitu mimi, ningekupatia pesa yako. Wiki ya tatu nipo katika kuumwa, unachukua tena boda. Sasa mimi naishije bosi?
Hivyo alifanya crazy eh? Nisijitambua. Yaani kwa kifupi nikwambie kitu kimoja. Kila unachokifanya taarifa zako ninazo.
Story gani bosi wangu?
Eh, story gani bosi wangu? Sio hivyo? Hujui eh? Wewe ni mtu wa mademu. Umeelewa vizuri eh? Wewe ni mtu wa kulala nje. Sio umeelewa vizuri? Starehe umeziendekeza kuliko unavyofikiria wewe. Mpaka hiyo ajali umeipatia kwenye starehe. Wewe ni mtu wa mademu, eh? Madisco, eh? Ndani ulali.
Bosi.
Yes. Tengeneza nini bwana wewe? Hebu naomba uondoke bwana, usipoteze muda. Naomba uondoke, usipoteze muda. Naomba uondoke.
Bosi. Nashukuru.
Yes. Sepa.
Asante sana.
Naomba uondoke sasa. Unapoteza muda.
Asante.
Ese, naomba uondoke, unanipotezea muda. Ala, kitu usichokijua unakuja na nyodo zako za kudanganya mimi. Mimi ni mtu mzima bwana. Eh?
Mbavu mkubwa.
Usaliti huu unanitesa, marafiki na mapenzi yenu nyoka. Ninajua sasa siwezi kusahau, itaendelea iwe hali huu. Nilikuwa najua manufaa nyuma yangu mkicheka bila heshima. Nilivyokwenda nikabaki peke yangu.
Kaka vipi?
Poa, njema kiongozi.
Kama kawaida au sio?
Ya, niambie.
Da, ndugu yangu hapa niko na kipengele. Sawa? Nimeenda hapo sokoni hapo na mzigo wangu. Inabidi utoke pale mtaani, sokoni pale uende mtaani. Ila changamoto moja, kuna jamaa anaitwa Amiri. Sawa? Nilipofika tu pale nikaambiwa mizigo hiyo huwaga naibebaga Amiri. Sasa huyo Amiri mwenyewe sasa. Kapita hapa nikienda hapa kweupe. Kapita pale nikienda pale kweupe. Yaani hapa nimeelekezwa naenda huku lakini sijui sana mpata wapi Amiri. Lengo tu anichukulie mzigo wangu.
Kwema mzee.
Kwema kaka, ni mzigo tu kutoa sokoni kupeleka mtaani.
Ah, chula.
Ah, humo humo kaka. Unajua alionipa taarifa za Amiri, nafikiri kabisa kukosea.
Au sio?
Akaniambia huyu mtu mwaminifu, unavyompa kitu akipeleke, anakifikisha kama kilivyo.
Baba hilo limeisha, yani hilo limeisha na hapa ndo mahali pake.
Kweli?
Yaani umefika. Sasa issue iko moja. Da, sina boda sasa hivi. Sema pia kuna mwanangu naye ni ana siri. Kama utaniamini nimpigie simu akaufuate ama nikachukue bodaboda yake niufuate.
Okay. Okay.
Ila Amiri mwenyewe ndo mimi.
Eh?
AKA Kodi. So far kwa matumizi sasa.
Eh.
Changamoto moja mzee wangu. Oh, bodaboda yangu sasa hivi sina. Ngoja nimcheki mwanangu. Wewe mwanangu nani vile?
Future.
Ah, Future usijali mwanangu hilo. Imeisha hilo. Yaani mcheki mshikaji hapa.
Sasa sikia mwanangu. Si ndio?
Oh, vipi tena mwanangu?
Ndio. Mimi sina mzigo, sina chochote.
Sababu
Sawa? Usijifanye hodari sana wa kutembea na wanawake za watu.
unafanya nini mshikaji wangu?
Namtaka demu wangu. Mimi ndo Future.
Vipi kwanza unashikana mzee wangu?
Eh, yani mimi ndo Future, ni mwanaume huyu ambaye unatembea na mke wake. Wewe mwanangu unajifanya hodari sana kutembea na wanawake za watu, si ndio?
Mimi tembea na mwanamke wako yupi blaza babu? Mbona kama vipi tunaanza kukunjana mzee wangu?
Ni kweli yani ni vita kweli.
Mimi sina hata mke yote. Mimi sasa hivi nipo single mwaka wa 7 rafiki yangu. Mwanamke wako vipi tena mwana?
Kwa hiyo upo single miaka 7 ndo unatembea na wanawake za watu.
Sababu sio kama hivyo mwana. Mimi demu wako gani mwana?
Demu wangu gani? Huyo ambaye unamfungia unaendelea kuishi naye. Sawa, wewe unajua mimi gharama gani natumia kwake?
Oa mzee, acha unyonge mwana. Huo unyonge. Mimi sina demu yote hapa naishi naye pale.
Unyonge wewe ndo unaleta unyonge babu eh?
Oh, babu mambo gani au unafanya maneno kama haya babu, tulia kwanza babu, simu gani unachukua babu kinyonge babu mzee wangu?
Mambo gani? Hebu leta simu yenyewe kwanza.
Sio kinyonge mzee wangu, chukua vipi simu yangu blaza? Sasa bro, vitu gani mimi demu wako nimechukua vipi wangu demu wako msogea mbona hivyo? Sikia mwanangu. Na unaongea sana. Sasa bro. Bro, babu gani bwana? Bwana niache. Bwana niache. Bwana niache. Bwana niache mwana.
Haya maisha nami nimekoma, na marafiki waliofanya noma,
Unapenda kutembea na wanawake za watu. Wewe unajua gharama gani mimi nimezitoa pale kwake?
kukusaliti huku wanacheka,
Fala.
usiku na mchana nafsi zinakereka. Nikamwambia moyo wangu tulia, sasa napigana mimi.
Kaka. Kaka.
Sawa hivi? Vipi?
Wewe.
Umerudi?
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nakutolea baibui.
Unaweza kuondoka. Wewe ni nani? Na umefikaje huko?
Tulia kwanza. Nitakujibu maswali yako yote. Kaa kwanza.
Sitaki kuamini kwa kile nilichokuwa nakisikia na kuambiwa huko mtaani. Leo nashuhudia kwa macho yangu mawili. Umeamua kumleta na mwanamke humu ndani? Amiri, asante na kwa heri.
Dada, hapana.
Awe! Koma. Ishia hapo hapo. Sijakusemesha wewe. Tulia kama ulivyokuwa umetulia mwanzo.
Sonia, ungenipa walau dakika moja tu nikuelekeze kitu gani ambacho kimekuwa. Dakika moja tu. Dakika moja tu.
Usaliti huu unanitesa, marafiki na mapenzi yenu nyoka.
Ewe mbaya wewe, una hatari wewe. Yaani sikutarajia kabisa yani. Sikutarajia kabisa kama utafanya kitu kama hiki.
Wewe usijali, nishakwambia nakupenda, nitafanya chochote ile kukufurahisha.
Mimi naelewa. Yaani mimi moa moa moa. Unapo natia Kiingereza sasa. Kiingereza hiyo.
Ehe, pikipiki kwa wapi?
Afikia taratibu kiasi hicho. Pikipiki nimeiacha kwa fundi Pancho huko. Si unamjua fundi Pancho? Nimeacha kwa fundi Pancho huko anaipiga mastika stika, masuala ya nini mastika stika ipendeze, kwa sababu hata akiona yule mjinga, sijui ndo Code Brand, sijui ndo Amiri Samola kwa Amiri nani, atajua mwenyewe. Sijui umeelewa.
Nimeiacha kwa fundi pale, anaipiga piga mastika kwa fundi Pancho. Nimeona nimwachie fundi Pancho kwa sababu ningemwachia fundi Azizi angeichelewesha. Lakini japo fundi Pancho mwenyewe na matatizo yake, akishapiga vitu vyake vile, au siku mkuto umempelekea kazi alafu kuna mechi ya Simba, mwelewani kabisa. Lakini kwa leo naona kabisa ataitengeneza na nitaikuta. Sijui umenielewa?
Hiyo ndogo nakwambia. Jamaa alikuwa anatoka demu wa mtu. Kapigwa, kapigwa, karudi hata kutembea hawezi.
Amiri huyo?
Huyo huyo.
Amiri huyu sijui ndo Amiri
Yaani kaja pale nakwambia anachechemea.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua. Yaani mimi nilikuwa najua. Yule Atoboi. Sijui umeelewa. Yule mgoni, yule mgoni. Mimi nilikuwa najua yule mgoni. Sijui
Bwana atajijua mwaka huu wake.
Na marafiki waliofanya noma kukusaliti huku wanacheka.
Umependeza sana leo. Mavazi hayo bana, hapana. Unaonekana muonekano fulani hivi. Mimi nimekuletea zawadi. Unaweza kuotea?
Hamna, siwezi kuotea.
Kwa nini? Nataka uwe na mavazi hayo. Au niachie mimi.
Asante.
Kawaida. Na vipi kuhusu wewe? Imekuwaje?
Mimi baada ya kukimbia nilikuta mlango wako upo wazi. Nikaamua niingie chumbani kwako ili kuyanusuru maisha yangu. Na baada ya muda nilisikia unafunga mlango, lakini sikuwa na namna, nikaamua tu bora ninyamaze kimya.
Bado yaani sijajua ni kwa sababu gani nilikuwa nakukimbiza.
Kama nilivyokuambia, mimi sio mkazi wa Dar es Salaam, nimetokea mkoani. Baada ya mamangu na babangu kufariki, ndugu zangu walilazimisha kuolewa, ndio maana nikaamua kukimbia. Baada ya kukutana na yule kaka, aliniahidi atanisaidia, ndio kunipeleka nyumbani kwake.
Sasa kama mtu alitaka kukusaidia, inakuwaje unamkimbia?
Alionyesha kunitaka kimwili na mimi sikuwa tayari.
Pole sana. Na hii ndio dawa. Mtu ataahidi kukusaidia, kumbe anataka kujisaidia yeye kabla ya yeye kukusaidia.
Vipi kuhusu yule dada? Ni nani yako?
Ni msichana ambaye nishawahi kumtongoza, ila kabla kunijibu ananiambia kwamba angenipa muda wa kuweza kunichunguza. Imetokea ambayo nasema sio bahati nzuri wala sio bahati mbaya, ndio ikatokea vile.
Unafikiria nini kuhusu hiyo?
Hapana, sijafikiria chochote na wala sitofanya chochote. Unajua ni kwa nini? Babu yangu ashawahi kuniambia kitu kimoja: mtu asiyetaka kukupa nafasi ya kukusikiliza, basi mwache amini kile ambacho anakiamini kukuhusu wewe. Kwa hiyo kile ndo ambacho anapaswa kukiamini.
Haya, sawa bana.
Yeah.
Ila nashukuru kwa msaada wako.
Ah, kawaida.
Alafu shika hii simu.
Ya nini?
Wewe chukua tu. Mimi sasa hivi sina matumizi nayo. Kama unaweza kuuza au ukatumia kwa matumizi yako mengine, hamna shida. Chukua.
Kikweli simu imekuja wakati sahihi sana, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na mpango wa kuitafuta.
Ila sitoiuza kwa sababu kuna jambo kubwa itaenda kunisaidia.
Jambo gani?
Mimi ni mwandishi. Yes, naandika story ambazo ni za filamu, lakini pia story za kusoma zile vitabu. Kwa hiyo nahisi kuna jambo kubwa inakwenda kunisaidia ambayo nilikuwa nahitaji simu. Alafu nikipata ya kwangu nitakurudishia.
Amna, wala usinirudishie, weka nayo tu.
Lazima nikurudishie.
Amna, usinirudishie.
Amna. Lazima nitakurudishia bwana.
Usirudishe, wewe chukua.
Nitakurudishia.
Haya.
Naona umeweka picha yako mwenyewe. Na hii picha sitoitoa. Sababu ni mzuri sana ujue.
Sasa ndugu yangu, sawa?
Naam.
Yaani hivyo nilivyokupanga ndivyo ipo hivyo hivyo. Hapa hakuna muda wa kupoteza. Mimi nishapasua. Nimeona mambo sielewi, nimeamua kupasua.
Sasa itakulaje blaza? Mbona sielewi?
Itakuwa nini sasa? Mimi mpaka sasa nishakwambia sielewi, nishapasua. Sawa? Mimi nakwambia nishapasua, nishachukua mzigo, nimechukua jombo. Sawa? Kabebe vilago vyako, tukutana bondeni kiatu. Maisha sasa hivi ya hapa naona kidogo yameenda mshazari. Sina namna ya kufanya zaidi ya kurudi nyumbani kwenda kukimbiza na tukutuku. Sasa nisikilize, nielewe. Ukishindwa kunielewa baki. Litakalokuta ni wewe, mimi sihusiki. Na usinitaje kwa lolote. Kiofisa tu.
Basi poa brother.
Simu yako ilinishtua. Vipi, kuna usalama?
Hakuna usalama hata kidogo.
Kivipi na boda iko?
Na hicho ndio kilofanya mimi nikupigie simu. Boda bosi ameichukua.
Kwa nini? Hesabu peleke au?
Hamna. Yaani kuhusu swala la hesabu. Hesabu na clear kila kitu. Na hakuna hata siku moja ambayo nimelaza. Kila siku nampelekea hela yake cash. Na hakuna siku ambayo nimepeleka chini ya hesabu anayoitaka. Swala ni moja. Kijiweni leo. Kijiweni Mgundini tunapopaki pale. Kulikuwa kuna bato. Sijui umeelewa. Kina Juma Sopocho, kina Saidi Oshie, kina Saidi Gwaja, wote walikuwepo pale. Masuala ya kuzungusha jombo. Na nimezungusha, nimechola, sijui sifuri namba 8 hizi zote nimechola. Watu wote pembeni wanashangilia mimi. Kumbe mchezo wote unaendelea huo. Bosi yupo pembeni ananicheki tu kaka namna hii. Sijui umeelewa. Tulivyomaliza sasa pale, huyo kasogea. Akaniambia bwana, nikabidhi chombo changu, utakuja kukiua chombo changu. Sijui umenielewa. Mimi sikuwa na budi. Sijui umenielewa bwana. Akachukua chombo chake akaondoka.
Umeona ujinga wako? Yaani kila siku nafanya mambo ya ajabu na kuambia tu. Sasa sikia, haya mahusiano basi siwezi kuendelea na wewe.
Sasa mahusiano yanaishaje hivi? Hapa swala ni kukaa chini na kujadili tujue tunafanyaje, lakini sio kuniacha juu juu kama hivyo. Unaniacha hapo unamwachia nani? Hivyo inakuwa sio vizuri. Sio vizuri hivyo mama. Sasa yaani
Tukae tuongee nini? Acha uchizi wewe, siwezi kuendelea na wewe. Mjinga nini?
Haya maisha nami mimi
Umeamua kunikataa au sio? Sema freshi. Mimi naelewa. Lazima kutakuwa kuna mkono wa mtu hapa. Sema huwezi kuniacha kizembe kama hivi. Mimi naelewa. Lazima hapa Amiri atakuwa kahusika hapa. Sema safi.
Usaliti huu unanitesa, marafiki na mapenzi yenu nyoka.
Na mimi sasa hivi nitakuwa naenda huko kubeba tofali.
Hiyo unachukulia hizi? Unachukulia rahisi? Ile kazi sio simple kama unavyofikiria. Ile kazi ni ya watoto wa kiume. Wa kike haifai.
Da. Ni kweli. Kazi ya tofali ni ngumu sana.
Yaani cha kufanya hapa, mimi nipambane, nipate pesa, nikupe ufungue kama sio genge basi kibanda cha matunda. Na uchakalike.
Sawa, hamna shida. Ila nilikuwa nakuomba kwenye kutafuta hela. Kama kuuza genge tuuze yote. Maana kazi ya tofali yenyewe ni ngumu kweli yani.
Wataka kuuza genge na mimi? Sawa. Mimi nani nipinge?
Aya, sawa. Alafu vipi kuhusu mahusiano? Ndio umeamua usiingie kabisa
Hapana. Kila kitu na wakati wake. Wakati ukifika itakuwa hivyo.
au unaogopa? Unajiuliza utampeleka wapi? Mimi nilikuwa nawaza tuuze simu hiyo ili nikapange, maana naona wewe unazunguka tu kama rafiki zako, hata nyumbani kwako hauji kulala.
Da, oya. Mwanangu umetisha sana. Mwanangu umenisaidia, nimembonji jana, leo. Saluti mzee wangu.
Da, kwenye hilo kaka usijali. Unajua mimi na ndugu yangu tumefahamiana toka kitambo.
Yeah, sure.
Unaona since back in the days huko nyuma huko. Yaani kuna kipindi nakumbuka mwanangu kiskuli skuli.
Yeah.
Sina dusko.
Da, noma.
Nakuja kule geto kwako mwanangu, tunapiga zetu maandazi nini na maji kimtindo, mix mikate nini.
Da. Kweli.
Umeona mwanangu yani.
Mandazi na maji.
Maandazi maji nini, mnalala kesho shule ni mwanangu, ni wote maisha ndio tumepitia.
Yeah, sure.
Unajua?
Yeah. Yeah.
So mwanangu mimi naye tumeishi vizuri. So umeona mwanangu. Kwa hiyo kama mimi vile ukipata shida wewe, sasa lazima shida yako mimi nivae kama shida yangu. Umeona? Leti kama uko nyuma ndio tumeishi vibaya.
Da, kweli. Ah, kitambo mwanangu. Sema mwanangu maisha yanakwenda spidi sana.
Eh.
Toka nani Loi mwimba singeli mpaka Loi kuwa pastor. Unajua mwanangu na muonekano wa kiuchungaji.
Acha badilike tu mwanangu, ndio changamoto hizo zote hizo ndugu yangu hizo.
Si unaita. Ah.
Changamoto ndio zimetufanya tuwe karibu na Mungu. Sasa kama mwanzo tulikuwa poa, tupo karibu na Mungu, lakini
Masuala ya mahadi situation mpitia humo ndani.
ndugu yangu acha, ndugu yangu acha. Ndio hivyo changamoto za hapa na pale zimetufanya kidogo sasa hivi tuwe karibu zaidi na Mungu.
Da, ni kweli mwanangu, life ngumu.
So poa.
Yeah. Ah, sema mwanangu hatari mzee. Ishiki Smart nakumbuka kina Brandon Maropola eh?
Noma.
Kina Joe Perfect. Au masuala ya mikeka imeshatiki. Eh?
Changamoto nyingine ndugu yangu. Kutoka kuzungumza changamoto nyingine imejitokeza.
Nini tena mwana?
Hapa mwanangu hapa napokaa hapa. Hapa ndugu yangu hapa mwenye nyumba anadai, japo ulivyokuja mwanangu sijakupanga, lakini hapa baba nyumba anadai kama miezi miwili, miezi mitatu hivi. Na hapa ni kila muda alikuwa anapiga simu hapa na niletea mbanga ile noma. Toa vitu vyako, toa vitu vyako.
Du.
Sasa unajua nampeleka huku namrudisha huku, naambia bwana mzee nipe kaza kaza nitalipa. Kwa sababu sasa hivi kachichamaa sio poa.
Da.
Yaani unajua shafanya mishe kibao lakini mission zote zinakuwa impossible mpaka sielewi. Ndio hivyo, I'm sure taifix itakaa sawa.
Hamna noma kichwa wangu. Hata mimi pale mtaani penda posukuma masuala matofali nini. Taunga buku 5, buku 10, buku 2 yote itakayopatikana kitu kitakuwa sawa. Kwa ndio maana ulikuwa umefunga mlango unataka utoke nini?
Ah, yaani hapo target yangu ilikuwa wewe, umeona wewe ulivyotoka ile.
Eh.
Yaani hapo nilikuwa nafunga hapo, yaani hata mzee akija kunigumia hapo kuna liki zake asinikute. Sema nini?
Mumia huo. Eh.
Unamtaja sana.
Hivi hata una akili kweli? Hivi unachokizungumza kinakuingia kweli akilini? Niuze simu? Nisikilize. Sijashindwa kuwa na mahusiano. Wala sijashindwa kuja kulala pale kwangu. Ila mimi nina maana yangu. Utanikera sasa.
Lilikuwa tu ni wazo. Vipi? Mbona fai peke yako?
Hati siamini. Eh, Mungu. Haki ya Mungu siamini ati.
Hongera.
Nilikwambia mwanzo. Unakumbuka siku ile nilikwambia kuhusu hii simu? Unakumbuka kuhusu hilo jambo lenyewe? Ati. Nikwambie kitu.
Ndio.
Ati. Ati nakupenda.
Ati naomba uwe mpenzi wangu. Tafadhali kubali.
Amina. Hata kama isingekuwa huu ushindi, ungeniambia hivyo muda wote na saa yoyote, mimi ningekujibu tu. Nakupenda pia.
Ati unamaanisha hili? Ati. Ati asante. Nashukuru. Nashukuru Ati.
Oa kaka. Ah, fresh kama kaa. Ai wala bro na fractions nipo hapa nimepoa ndugu yangu, yani hapa nashangaa ki message ni pigi. Nikaangalia hii mwanangu nikaona jina hapa ndugu yangu nikaona da ndugu yangu kafanya maana sana maana kwa sielewi ndugu yangu. Lakini kaka nashukuru sana, nashukuru sana mazingira ameingia ndugu yangu. Baridi hiyo itakuwa mazingira nini na wewe? Mazingira ya waandishi waandishi. Ah. Ah, basi baridi kaka, ubarikiwe sana ndugu yangu. God is hope ndugu yangu, hamna noma mwanangu. Nashukuru sana ndugu yangu. Baridi kaka.
Asante dada.
Oh. Bari.
Safi vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, namshukuru Mungu.
Za masiku.
Ah, Safi.
Uko poa kabisa? Kwa kweli. Unakaa maeneo haya kwani?
Eh, nakaa pale kwa Misimpili pale.
Ah.
Eh.
Poa, mimi nakaa hapo mbele mbele ila naenda hapo mara moja.
Ningepata namba yake ya simu. Ili hata kama siku nikipigwa kwa nini?
Kwa hiyo kila siku utakuwa unapiga.
Ah, si unajua maisha.
Hii hapo.
Ah, okay.
Hivi kwani ilikuwaje?
Vijana bwana, si unajua nani maisha. Kwa hiyo ilitokea tu mambo ya hapa na pale, nikabambanishwa kwenye wakati mgumu.
Kwa kweli.
Usishtuke. Huyo ndo mimi. Na hiyo hapo ndo namba yangu. Na hicho kiasi cha pesa ndo shukrani yangu kwako. Ulinisaidia sana ile siku. Mungu akubariki sana dadangu. Uwe na siku njema.
Haya maisha nami nimekoma na marafiki waliofanya noma,